Ziara ya kiongozi mwenyekiti wa jimbo la Mara Conference katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Bujaga. Hapa sasa anazungumza na waumini.
Fungua Yuda. Yuda 1. Na Yuda ni sura moja tu, hakuna sura nyingine. Na hiyo ndio tunataka tusome. Yuda. Kitabu cha Yuda. Mmefika? Yuda ndio kinaenda mwishoni kutoka tu naingia Ufunuo. Mmefika wale ambao mna Biblia na nini? Naomba ni wasalimie kwa hili fungu. Nitumie mafungu matatu ya kwanza tu kwa sababu muda si rafiki. Yuda, mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo. Hapo Yuda anajitambulisha mwenyewe. Anasema yeye ni mtumwa wa Yesu Kristo, lakini ndugu yake nani? Yakobo. Alafu sasa analeta ujumbe kwa hao walioitwa. Walioitwa ni sisi, si ndio? Si sisi wa Bujaga waliopendwa, si ni sisi? Si ni sisi? Maana anasema kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa mstari wa pili unasema, muongezewe rehema na amani na upendano. Watu wa Bujaga, muongezewe rehema na amani na upendano. Bwana waongezee. Maana tumegundua hapa kuna umoja. Kama mmetusubiri tangu Ijumaa, Mungu awabariki sana. Awaongezee rehema.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ujio wenu, kwa kuacha shughuli zenu kuja katika mazingira haya na kutembelea sisi kama kanisa Maria, kanisa la Waadventista wa Sabato Bujaga. Mungu azidi kuwabariki. Mbali na hapo lakini mwenyekiti na msafara wako mzima, unajisikiaje ulivyokuja katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato Bujaga? Kwa maneno machache, karibu.
Ya, ni kushukuru sana rafiki yangu mwandishi wa habari katika kanisa hili la Bujaga. Bujaga ni miongoni mwa makanisa yetu katika conference hii ya Mara.
Amen.
Ambayo conference hii ina zaidi ya makanisa 586.
Amen.
Na Bujaga ikiwa ni miongoni mwa makanisa hayo.
Amen.
Kwa hiyo kuwepo katika kanisa hili la Bujaga ni sehemu ya kazi yetu.
Amen.
Ili kufika na kuwasalimia washiriki wetu.
Amen.
Lakini tu kilichonivutia hapa ni kwamba kanisa la Bujaga limeonekana kuwa na moto wa uhai.
Amen.
Maana hata hivyo wameendelea kumwondolea Mungu aibu.
Ni kweli.
Kwa kuacha kanisa ambalo limejengwa nyakati za zamani, nafikiri miaka 47, na kujenga jengo jingine jipya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Hilo jambo limenivutia sana hapa Bujaga.
Amen. Tunafarijika sana kwa ujio wako na Mungu akutangulie na karibu tena. Utakapokwenda basi utufikishie salamu zetu. Karibuni tena kwa mara nyingine. Mungu na azidi kuwabariki.
Nikiripoti kutoka katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Bujaga, mimi ni Elias Chilonge Chipara.